Mtu wa Mungu Ibrahim anaambiwa alipotii, ndipo tunaona baraka zinaanza kumiminika kwake, ndipo tunaanza kuona vitu vinaanza kutokea kwake. Haleluya kanisa. Lakini hata baada ya hayo tunaona kwamba katika hii familia ya huyu mtumishi wa Mungu Ibrahim kuna mambo mbalimbali yalikuwa yanawatesa. Ukijaribu kuangalia ni mtiririko, ni mlolongo wa vitu, ni mlolongo wa mambo ambayo yanawafunga hawa watumishi wa Mungu, hii familia ya huyu mtumishi wa Mungu Ibrahim. Pana mlolongo wa vitu. Mojawapo, ukijaribu kuangalia hii familia ya mtumishi wa Mungu, msingi uliokuwa umesimama na wao ni msingi wa imani, na Ibrahim ni baba wa imani, na ndio msingi uliokuwa na nguvu. Maanake nimesema kila mtu anayo misingi ya aina mbili, msingi ulio mzuri na msingi ulio mbaya. Msingi ulio na nguvu ndio utakaotambulika. Ibrahimu, msingi uliokuwa na nguvu, ni baba wa imani, maanake amebarikiwa na Mungu, ndio uliokuwa na nguvu kuliko msingi mwingine wowote. Haleluya kanisa. Lakini kulikuwa na misingi mibovu ila haikuwa na nguvu, pamoja na msingi unaoitwa roho ya uongo. Bwana apewe sifa.